Familia ni taasisi ambayo ikiungana na kuwa na mafanikio itazaa matunda mema kwenye jamii pamoja kichumi na shughuli mbalimbali. Tunafahamu kabisa sehemu yoyote yenye upendo huzaa furaha. Sehemu yoyote yenye furaha huzaa matumaini. Sehemu yoyote yenye matumaini, kukiwepo na changamoto, kuna kuwepo na muungano na tunatatua changamoto pamoja. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni dhahiri ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania picha yetu halisi ya mfano wa familia ni Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ameweza kuwa kiongozi na kulea familia na kufikia ngazi ya uheshimiwa wa rais. Sio rahisi kama tunavyofikiria, lakini kwa sababu yeye ni mama ambaye tunajua mama ndiye moyo wa familia, ni dhahiri tunapaswa kufuata mfano wake. Najua kuna msemo unaosema mtoto akifanikiwa ni fahari kwa baba, lakini mtoto asipofanikiwa ni mzigo wa mama. Lakini naamini Umoja wa Kimataifa hauwezi kukubaliana na hilo, kwa sababu haiwezekani mtoto afanikiwe awe fahari kwa baba, wakati mama pia naye ana mchango wake. Haiwezekani mtoto asifanikiwe awe mzigo kwa mamaye. Lazima wote tuchukue wajibu wetu kwa mtoto. Hiyo ndiyo dhana nzuri ya familia. Baba awajibike, mama awajibike. Mtoto akifanikiwa, unaweza kukuta tena kwa jamii yetu hii ya Wananamtumbo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hawa ni watani zangu. Ikifika wakati wa mavuno, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hawa watani zangu wanamwacha mke aliyepo, walianza naye kilimo, wanafika mavuno, masoko, wanafanikiwa, anaachwa pale. Baada ya faida anaenda kuolewa mwanamke mwingine, wanasema kipya kinyeni. Haiwezekani. Lazima tukubaliane kwa misingi ya familia zetu, kama anaongeza mke mwingine na mimi nipate haki yangu pamoja na watoto. Sasa unamwacha huyo mke mwingine uliyemzalisha watoto, watoto wanakuwa wanafanikiwa, ndio unarudi unasema mafanikio ya mtoto ni fahari ya babake. Wote kwa pamoja tuwajibike, ili ile fahari ya mtoto na mafanikio yake wote tusikie fahari, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine, bila baba mtoto asingepatikana na bila mama mtoto asingepatikana. Ndiyo dhana halisi ya familia. Kina baba tutimize wajibu wetu, kina mama tutimize wajibu wetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunalea watoto wetu kwa misingi inayompendeza Mungu na kuheshimu sheria za nchi yetu. Lakini kingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ningependa pia kusema hili kwenye kadamnasi hii. Naomba tukumbuke kwamba upendo ndio unaofanikisha haya yote. Upendo ndio unaofanikisha haya yote. Tusipoungana kwa pamoja kwa dhamira, hatutaweza kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Sasa wote tujumuike, tuhakikishe dhamira yetu. Mungu ametupa nafasi ya kuishi, tuwajibike kwenye familia zetu. Kama huna uwezo wa kulea watoto wengi, basi zaa wale ambao unaoweza. Habari ya kuongeza watoto, unasema mjomba atanilelea, wakati mjomba naye ana watoto. Unasema shangazi atanilelea, shangazi naye ana familia. Sasa tuhakikishe kwamba fungu lile Mungu alilotupa sisi tuwajibike kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wetu maisha yao na ndoto zao zitimilike kama sisi tutakavyowapa miongozo hiyo.